Malalamiko ya population ya Bukavu, précisément Kavumu, fasi wanaita Karanda Muririko. Muririko iko ngambo ya Karanda. Antuka population ya pale banaisha na génocide. M23 isha bafanyizia génocide bimwa vya kupita kipimo. Seke kila mtu avérifie, batu yote mupime vérifier, mutupe makamera zenu kule mwangalie aba terroriste balitoka balikuya jenga position yabo muile axe ya Karanda, ngambo ya Karanda pa Muliriko yulu ya Kavumu. Alors seke kila mtoto wa kuanzia mu âge ya 14 garçon bakimwona ifo bamukamate bamutupe muwese. Njo situation ya population yenye iko pale, njo kilio yenye population iko nayo. Banaume usiseme ay, kila mwe bako nakamata bako nasema kino ni mzalendo, kila mwe bako nakamata bako nasema oh, ni babaki ya mzalendo. Alors njo population ina lance appel yabo d'urgence. Société civile bale be mwenye munajita kino mko watu ya société civile mko natumika na wale terroriste ya M23, njo wakati hii ya kuonesha kino muko batetezi ya barahia. Nyie wenye mulikuwa na mobiliser batu kibaende kufanya maandamano juu ya kusaidia bale banguruwe bale bauaji, njo wakati ya kuonesha kino mwende muvérifie eske population inaishi namna gani pale kwa mimi nawaambia banaishi muhali gani. Isikuwe nakuwa tu wakati wanapenda baoblige vyabo vya kumaliza wakongomani, njo benye munatetea, banawapatia 2000 francs, wanapatia 5000 francs. O mtuseme baache tu sanctionner, baache fanya hivi na hivi, munaingia mbarabara munaanza sema sema. Njo wakati hii bananza fanyizia population génocide, keno ni bazalendo, keno ni bababaki ya bazalendo, ase njo bako naingiza bazalendo, muko naona munanyamaza kimya. Kesho sana si ba VDP batakamata décision, banajua banaanza fanya vya kufanya, utasema keno bazalendo bako natatiza batu juu bako natumika na baba terroriste. Njo wakati hii tunawaavertir kuanzia kila mwenye anaitwa ni chef de quartier, nyumba kumi, chef d'avenue wa hii ya aka kamugiki nasema Muliriko, Karanda, centre ya Kavumu, Bukavu yote en général. Mimi nasema kino kama hamukamate population, mwanze tetea population mbele ya wakati, muende mupandishe sauti ba ginsi population kuna teseka chenye kitabapata, msiseme kino hatukubambia. Hii message tunayopatia leo, tuko le premier, le 8, le 1er janvier, Tuko le premier plutôt 8e mois 2026, tuko déjà 18h, tuko 17h39, tunakaribia 18h. Hii message ifike ku kila mtu mwenye iko mkavumu, muipartage mkila magroupe na wale wa terroriste abo peke, kama wapendi badirika watapata iliyo yabo. Tasema ni mambo ya huzuni juu ya wa terroriste na bale be bana basoutenir ama be bana basapoti ni muhali ya renseignement kusoutenir hao Wanyarwanda, et puis mu hali ya kuongoza iki bakina ba chef de quartier, ba chef d'avenue bako natatiza population na kuua population. Alors bon, ni mfano kidogo tu yenye mimi natawapatia sawa hii événement yenye inafanyika leo dimanche. Depuis juzi vendredi banaume yetu, vijana wetu walikuwa napambana na aba ba terroriste mu axe ya Kavumu. Alors armée rwandaise balivuka mipaka, balikuya officiellement, balivuka mipaka, balikuya appuyer aba ba RDF benye balikuwa ngambo ya huku, balishindwa, balipigiwa bimoya benye biko très sérieux. Unité spéciale ya Kagame njo ilikuya, tuliwaambia mchana kino kuko convoy saba zinashuka juu ya kuenda renforcer aba ba terroriste. Alors balifanya yenye bangeliweza fanya. Saa yenye banarudia banaingia mu mavillage zote na maferme zote za population, Banakamata ngombe zote zaidi ya saa eve ngombe, banazipiga kiboko, wanafanya namna gani? Banarudia nazo hivi. Hapa ni direction wapi? Rwanda. Alors, kesho kidogo yenye nilikuwa napenda niulize aba bajinga na aba banguru aba baswandiza bakongole benye ni habajelewi wako naendelea tumika na aba baterroriste. Hizi ng'ombe sa event ni za barahia, ni za bakaaji benu, ni bandugu yenu benye ng'ombe zabo zinaenda zinapelekwa na aba baterroriste. Alors, nyie mutapata ngapi? Nyie benye muko mu M23 AFC kama AFC kama vitu gani vile vya vile vyenu, utapata ngapi muzile ng'ombe sa event zenye aba wa élément spécial ya Rwanda banakuya banakamata hapa? We utapata mangapi? We mkongomani swanza mkongomani mwenye uko mujinga mwako unatumika na ba terroriste, utapata mangapi? Alors nyie batu ba agent ya renseignement yabo benye mulibaongoza, munabaonesha njia keno hapa njo kwenye banakuwaka bana, hapa njo banashindaka, inaomba banapitiaka hapa, banapitiaka hapa, mulibaoriente paske jinsi njia zinakuwaka baliongozewa na batoto ya mugini. Alors imagine mimi nakuuliza wewe muzazi mwenye uko na mtoto mwenye iko mu M23 RDF, mwenye iko mu ba terroriste, alikuya batoto ya mjini ni batoto ya hapa hapa njo benye bali baongoza. Alors imagine mtoto wako njo mwenye alioneshana njia, ngombe ya jirani inaenda, soda wetu mumoya analumia, unawaza keno soro mwisho itakuwa nini? Kesho ama kesho yake itakuwa namna gani? Bientôt Banyarwanda bote wako narudia kwabo Rwanda. Alors nyie sasa soro yenu itakuwa nini? Huyu mwenye aliteseka, alipika, alifanya miaka na miaka juu aone namna gani ataweza pata kang'ombe, anapata kang'ombe yowaka sie barasaki no bazalendo ni bamwizi ni hivi na hivi meyo yo zile ng'ombe zinaenda, mambuzi, makondolo, usiseme vyote vinapelekwa Rwanda. Alors weye mwenye ujijiunga nabo, ukuwe uko chef de quartier, ukuwe uko chef d'avenue, weye mzazi mwenye uko na mtoto mwenye iko na kuibia, anaingia mwenye anaingilia watu, anaiba, anakamata vitu, anakuletea kwako nyumba, unakula, unafurahi, unafurahi keno ni wakati yetu. Kesho vitakuwa namna gani? Mimi siseme yangu kitu, Mungu anajua na vipande vishuke, hakuna banasema keno kya mtu cha jasho ni kyake cha jasho. Hatutaongea mingi, tunajua keno bamingi bako na chunga au keno hakuna cha zaidi tutasema ni kukokota tu conscience na kila mtu ajiweke nafasi sawa mkongomani jua keno hivi vitu viko nafanyika, kesho nini itazalika. Merci beaucoup. Numéro ni ile ile tu, +243 98 38 149, 98 38 28 149. Mimi nasikia huko banasema keno c'est comme si bali frapper nani compte yangu. Hapana, hakuna mwali alifrapper compte yangu. Compte yangu iko natumika bila problème, bila shida, bila tatizo yoyote. Kama mko naona bi chaîne fulani fulani biko na pita pita, wako nasema sema vitu vinyewe havisikiliki, ni chaîne ya batu na si atu wawezaka ba identifier, banaandika kuko kama bazalendo du Sud Kivu, kama bazalendo ya Est, kama bazalendo kwa vitu gani vya mrefu mrefu, mais hakuna mtu ishaongea naye kwa appel vidéo, hakuna mwenye tunakuwa naye contact, hakuna mwenye tunajua, tunawaonaka tu vile na tunabachaka tu vile, babakie mposition ya mpepeo iko ya mingi sana, njo vile mzee mtanielewa vile. Mimi nakuwa muhimu mchana, tunakuwa déjà 12h40 minutes, nakuwa déjà mchana kati. Mimi nakuya concernant message yenye iko na circuler kwa réseaux sociaux concernant audio ya James Fyeka Adui ngambo ya Sud Kivu. Mimi nakuya ni juu ya ku faire na mimi ni tuweke yangu commentaire commandant Bahati Eric. Alors commentaire yenye mimi nitaweka ita concerne James Fyeka Adui yeye mwenyewe kiongozi, ita concerne pia batu benye bako na partager ile message. Munisaidie message ifike mu kila groupe kwenye ulisikia ile nani ile voice ya General James Fyeka Adui, unifikishie pia hii message ya kwangu.
Kitu cha kwanza nitapenda niambie bandugu yetu ba population, surtout sana sana njo bentanziako. Kila siku mimi naambia que non, inaomba kujua adui mwenye tuko nagombana naye ni adui gani na akili yake ni akili gani, kwa sababu bengine surtout sana sana kuko viongozi mingi benye bako naenda na bana négliger ma réseaux sociaux, mais adui yeye ashajua kama réseaux sociaux, hii mitandao ya WhatsApp, TikTok, Facebook njo kitu yenye iko, njo arme yenye iko très dangereux kushinda kila kitu chote, kwa sababu utakutana watu habanga na kwao kipesa na sana, habanga na kipesa na sana nani matelevision, ma Canal Plus, mais utamkuta fasi yote kwenye iko concentré ku téléphone. Alors vita yenye aba Banyarwanda bako na banatuagresser, banatumikisha sana sana mitandao, banatumikisha sana sana WhatsApp, surtout ma chaîne WhatsApp ndizo banatumikisha na ma audio fulani fulani, ma message fulani fulani ya kufaire paniquer population na kufaire sensibiliser population juu population ikue contre ba VDP, ikue contre FARDC, ifikie kuona kama bazalendo ni bamwizi, bazalendo hawawezi kitu, bazalendo hawawezi fanya chochote. Ifanye kuonesha population kuwa FARDC ni batraîtres, FARDC ni baadui. Manake population ajisentire kuwa que non heri kukuwa na aba baterroristes par rapport ya kukuwa na bazalendo, par rapport ya kukuwa na FARDC. Njo stratégie yenye adui anatumikisha. Alors najua kama kuna kwaka wakati kwenye bichwa viwili vinakutania, kila mtu anakuwa na iko na mawazo yake na maono yake. Kuna kwa wakati mnajua que non sie ba VDP, si bazalendo, tuko ba réserviste ya armée yetu FARDC. Sie tuko armée ya réserve ya FARDC. Seke sie tuko batoto ya FARDC. FARDC njo baba yetu, njo jinsi vitu biko. Alors FARDC iko na règlement fulani yenye anatembele yako, bako na échelon yabo ginsi inapangiwa, na wakati yenye tunaomba kitu kenye kiko urgent. C'est pourquoi nisema que non kiongozi mwenye ni wa FARDC, kama ni chef peloton mwenye anaongoza watu 30 hata 50, ule atezi falia sana bazalendo kama naye ni mtu mwenye kona amour na ni mtu mwenye anajisacrifier, maanake mwenye anasema vya kuharibika viharibike, kama ni kunifunga banifunge. Atezi kuwa na misa, atezi kuwa na masasi, atezi kuwa na mabombe, anakamata anapatia wacommandants ba VDP, kama ni vitu viko urgent ali banapigana. Lakini kama ni kiongozi wa FARDC mwenye anaogopa fungiwa, haezi tosha hata lisasi moya kama hayauliza échelon yake. Njo kwenye sisi viongozi wengine ba VDP hatuyaelewa FARDC wenye tuko natumika nabo kazi, benye tuko ba réserve yabo. Kuko viongozi ya ba FARDC be wako na souci ya vita iishe na bana bako tayari kutusoutenir, mais banaogopa prison. Nitamwambia jua nini, ifo muelewe kitu kimoya, benzangu wa viongozi wa VDP, ifo muelewe kitu kimoya, mujue que non hii mixage yenye ilifanyikaka sana sana entre ma années, mnajua jinsi mixage, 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 brassage zilifanyikaka. Uko nakutana commandant, soit commandant bataillon wa ba FARDC ni patriote, ni congolais, asego yake banatia ko ule on ne sait jamais, siwezi taya kitu, siwezi sema kitu. Ubi unakutana titulaire ni ule ule, asego banatia banatia patriote, mais SD ubie mu bureau 4 yenye ko chargé na ravitaillement banatia ko sitasema kitu, mwisha sikia. Alors kusema que non batoshe kitu bakitusaidie sie sawa ba VDP, et pourtant mwile chaîne commandant ni patriote ou bien second ni patriote, mais mu bureau D na mu bureau 4 banatia ko ule mtu fulani.
Iko nguvu sana. Uso tunakutana mu bureau 4 mko ako patriote, mais commandant titulaire ni on ne sait jamais, asego wake ni patriote. Unakutana mwaya kusakino batezi tosha ta bombe ubie batezi tosha ta box moya masasi baravite ba VDP bazalendo, inakuwa problème. Njo shida yenye ba VDP viongozi wangu benzangu ba patriote mnaweza mna ezi pima elewa kitu kimwa pale. Alors sasa semea kitu keke iko concerné wakati yenye unaenda omba munition, il faut kujua que non utaiomba mufaso gani, unataomba masasi masila utaziomba mufaso gani, na uko unaziomba nani. Wewe utaona que non banakuima ba FARDC bananiima, mais il faut kuelewa que non ule munaomba eske ye peke njo S4, ye peke njo commandant, ye peke njo BSD, ye peke njo. Il faut kuelewa kile kitu chote parce que banaogopiana abo kwa abo. C'est pourquoi unaona que wakati tunafanya demande, tunaomba FARDC kino mtusaidie na masasi, mtusaidie na hivi, unaona binakokota wakati mrefu ya kusema que il faut aulize fulani, aulize commandant bataille, aulize commandant régiment, commandant régiment il faut aulize commandant secteur, commandant secteur naye naogopa, il faut aulize commandant région, commandant région na nasikia il faut aulize kwa état major général. Bon, ile yote inaleta kuonesha que no FARDC ni ba traître et pourtant muko ba patriote ba mingi. C'est pourquoi mu langage au niliwahi sema que non chef peloton mwenye anaongoza watu 50 ama commandant compagnie, kama ni mtu mwenye ni mzalendo, anasema que non kabla kuharibika biharibike, atezi tosha masasi yake bila kuaviser mtu, bila kuuliza mtu, anapatia bazalendo juu ya kupigania nchi. Lakini kama nanaogopa prison, haezi servir mtu, haezi kupatia kitu, na we commandant mzalendo utarisquer kuona que non huyu commandant ni adui et pourtant haiko adui. Ile ni kitu kimoya na ni conseil yenye nitapatia viongozi wenzangu ba VDP, ukao mnaona que non mnafaa demande fulani ya masasi, unaona kuna kwa complication. Si ngambo ya niteza que non ngambo ya Nord Kivu, kama mnaona que non naji bako naji bako ebosezi pana stratégie huko kwetu ngambo ya Nord Kivu, mais en vrai ile ni conseil kidogo yenyewe nitawapatia, mkuwe na kuwa na roho ya uvumilivu. Alors concernant ile message ya nani ya James Feka Adui, chunga nifanye message nyingine juu mimi naona inatakuwa mrefu. Ufuate pia message deuxième vocal nayo uipartage. Nione commandant Bahati, numéro ni ile tu plus 243 98 38 28 149.